Ningependa kwanza kushukuru sana wananchi wote wa Mandera kwa ule usaidizi na ushirika tumepata kutoka kwao kuhusu hii mambo ya kuhesabu wananchi. Ningependa kusema kwamba sisi kama kaunti, mipango yote imekamilika na tumejiandaa kwa mambo ya kuhesabu wananchi. Ningependa kusema kwamba tumeweka mikakati ya kutosha katika kaunti mzima kuhusu mambo ya usalama, na hata saa hii tukizungumza, tunaendelea kudhibiti usalama, haswa hasa sana kwa mipaka yetu, kuhakikisha kwamba hakuna adui anatusumbua tukiendelea na hili zoezi. Tumeweza kuhakikisha kwamba tumeongeza idadi ya maafisa wa polisi na pia wale ambao pia wana supplement hiyo kazi ya polisi, National Police Service, kwa sababu ya hii kazi. Na kila sub county tayari imejiandaa, wamekaa kwa vikao, tumekaa na machiefs na manaibu wao na wote, kila mtu wote ambaye atahusika katika hii kazi, lazima tuhakikishe kwamba tumekuwa na zoezi ambalo liko sawa, iko shwari, na tutahakikisha kwamba usalama unadhibitiwa mwananchi. Mimi sitaki tukuwe na hofu, yangu ni kuhakikishia wananchi tutafanya kazi na wao, na mimi sioni tatizo lolote, na kama kuna jambo ambalo linatokea mahali, sisi tuko tayari kukabiliana nalo na kulitatua katika hili zoezi yote ili tuweze kumaliza. Mimi nawashukuru wale ambao tayari kumekuwa na changamoto kidogo kidogo katika sehemu zetu kwa sababu ya mambo ya ukame. Wengine wao wamehama, wameenda nchi ya Somalia, wengine wameenda nchi ya Ethiopia. Yetu ni kuwaomba kwamba waweze kurudi kufikia kesho, kwa sababu ikifika kesho saa 12 tutaanza hili zoezi, na ni mzuri sisi wote watu wa Mandera tuhesabiwe. Na kama uko na jamii yako wako Somalia ama wako Ethiopia ama wako nje ya kaunti yetu, lazima tuwasii wote waweze kurudi ili waweze kushiriki katika hili zoezi. Kwa hivyo usalama huko wa kutosha, tushirikiane sisi wote na wale vijana wetu ambao wamechaguliwa kuongoza sisi katika hizi zoezi. Hata mimi mwenyewe nitahesabiwa na nitafungua milango, hakuna mahali tunafunga, na watakuwa wanaandamana na ule mzee wetu wa mitaa, village elder, atakuwa nao kila mahali, anabisha mlango, anafunguliwa. So tushirikiane na hao maafisa ambao ni watoto wetu, ni vijana wetu, ni wasichana wetu, ili tuweze kukamilisha hili zoezi vizuri sana. Kila enumerator lazima andamane na afisa wa polisi na pia andamane na village elder ambaye anatoka hiyo sehemu kabisa, ule anatambua hapa ni kwa boma ya fulani, hii boma ni ya fulani. Na pia mahali kwingine pia assistant chief atakuwa pia wanazunguka kuhakikisha kwamba kazi inaendelea vizuri, kwa sababu wanajulikana na wote watakuwa in uniform. Wale wa Kenya National Bureau of Statistics watakuwa wamevaa hiyo reflector jacket, watakuwa wamevaa vizuri na unaweza kuwatambua kwa urahisi, na tutahakikisha kwamba usalama unadhibitiwa, na pia maofisa wetu wa polisi watakuwa wanatembea tembea wengine kukushika doria na kuhakikisha na ofisa wa polisi pia atakuwa anaandamana na hao. Huyo enumerator atakuweko, yeye anajitambua, unaona ndio huyu na unatambua. Kwa hivyo hatuoni mahali tutakuwa na tatizo lolote, na tutahakikisha kwamba tumedhibiti huo usalama na tushirikiane, na mahali wanaona kuna shida, sisi tuko tayari kujibu na kupiga simu kuuliza huyu ni nani na nani, wapigie assistant chief, wapigie chief yao, wapigie assistant county commissioner, wapigie DCC, wapigie county commissioner, kila mtu, hata makomanda yote ya polisi. Na kila mahali tumepeana hizo namba zetu, kwa sababu tunataka tufanye zoezi ambalo ni la wazi na ambao kila mtu analiamini.